PDS Zanzibar TV for community change.
Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni limewataka masheha kushirikiana juu ya kulinda maadili, hulka na desturi ya Wazanzibari. Ameyasema hayo baada ya ujio wa Kamishna Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Salum Omar Mohamed wakati akitoa elimu ya mafunzo kwa masheha wa wilaya ya Kati huko Dunga Kusini Unguja.
Hii, tupo hapa katika wilaya ya Kati na tutakwenda katika wilaya nyingine ambazo zimebakia Unguja, lakini vile vile baada ya muda tutaelekea Pemba tukiwa hai. Kwa hivyo ni mwendelezo. Tumeamua kufanya hivi, kukutana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, kukutana na waheshimiwa masheha kwa sababu maalum. Nchi yetu ina mihimili mikubwa ya kiwilaya 11. Yaani imetengenezwa kwa wilaya ngapi? 11. Tukapata waheshimiwa wakuu wa wilaya 11. Lakini waheshimiwa hawa wakuu wa wilaya kazi zao zote hawawezi kuzitenda binafsi peke yao. Peke yao hawawezi. Lazima wapate mihimili mikuu ambao ndio nyinyi masheha. Masheha ndio ambao tunaweza tukazungumza nao na tukasaidiana nao katika majukumu mbalimbali ya serikali. Nyinyi ni watu wa serikali, haidhuru vile vile ni watu wa wananchi.
Amesema ni vyema masheha kushirikiana na kamati za ulinzi ili kutokomeza mporomoko wa maadili katika shehia na kuwataka kuwa mstari wa mbele juu ya kulinda maadili mema na kutokomeza janga kubwa la udhalilishaji nchini.
Lakini kwa upande mwingine tunakupongezeni kwa kuisaidia serikali katika majukumu hayo, kwa sababu nyinyi mnapofanya kazi mnaisaidia serikali. Naeleweka, nafikiria mnaisaidia serikali katika majukumu mbalimbali, na ndio maana kwa kila kitu kinashushwa kwenu nyinyi. Kwa hivyo hili tunaendelea kukushukuru sana masheha, kwa sababu muko pamoja na serikali katika kila nyanja, katika kila fani. Tumekuja kwa kutaka kukumbushana tu, si kitu kigeni katika masikio yetu na katika macho yetu na katika fikra na mawazo yetu, jambo la kawaida tu. Suala la mila, suala la silka, suala la maadili, suala la desturi au kwa jumla utamaduni ni jambo tulilolizoea sisi, tulilikuta tulipo hapa sote, lakini vile vile tukazaa watoto wetu na watoto wetu wamelikuta kwa kupitia sisi, na wao halikadhalika watafika pahala wataoa au kuolewa, watazaa. Bila shaka pengine kuna wengine hawajafikia hivyo, lakini wengine pengine wameshafikia, na wao hivyo hivyo. Ndio utaratibu ulivyo. Utamaduni kwa kawaida ni kitu ambacho tunarithishana kutoka kizazi hadi kizazi, kila mmoja anaelewa jambo hili. Lakini swala liliopo na hoja kubwa sasa hivi Zanzibar iliyopo kwamba je, utamaduni ambao tunao leo ndio utamaduni ambao tuliukuta sisi tulipokuwa watoto? Mila ambazo zipo leo Zanzibar ndio mila ambazo tulizikuta sisi wakati tuko wadogo, tulipozaliwa katika matumbo ya wazazi wetu? Tabia ambazo zipo leo Zanzibar ndizo tabia ambazo sisi tulizikuta? Ikifika pahala tukiona kwamba ni tofauti, ndipo suala lilipo, kwa nini kutokee tofauti wakati sisi tuliyakuta vengine na leo yametokea mengine? Kwa nini? Ndio maana tukasema kwamba lazima tupite kwa waheshimiwa masheha kukumbushana, na kukumbushana huku ni kukumbushana, lakini vile vile wakati mwingine kusaidiana katika swala zima la kwenda wiki kamili, siku 7 katika wiki, basi na kusikia mporomoko, yani kitendo kinachoashiria mporomoko wa maadili yetu. Yametajwa hapa na mrajisi, unajisi wa kila aina, kuna kamati za ulinzi katika kila shehia, ulinzi na usalama, na mwenyekiti wake bila shaka ni mheshimiwa sheha mwenyewe. Tulikuwa tuna wasiwasi na mabaraza ya wazee, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema na mabaraza ya wazee vile vile yamo katika shehia. Hivi ni vyombo vitatu vikubwa: sheha mwenyewe mwenye shehia au mwenye dhamana ya shehia, kamati ya ulinzi na usalama ambayo ni kamati muhimu na ni kamati nzito kabisa, Lakini vile vile kuna baraza la wazee. Kwa nini vyombo vitatu hivi sasa visikae pamoja vikatengeneza ratiba ya pamoja, halafu vikawa vinazungumzia masuala haya ya mila, vikawa vinazungumzia masuala ya maadili na mporomoko unaotokea kila leo katika shehia zetu mbalimbali?
Wakielezea changamoto zinazowakabili masheha hao, wamesema ni vyema Baraza la Sanaa kushirikiana na masheha juu ya kutokomeza vitendo viovu ili kuboresha haiba ya watu wa Zanzibar.
Ya mwanzo nataka kuomba viongozi wetu masheha, tunapoleta maombi yetu au barua zetu, kwa mfano swala la mziki, jamani nye pahala fulani mziki tumechoka kugomba, tumechoka kukataza, hebu na nyie tusaidieni. Basi ile nguvu yenu isiwe mnakaa hata mpaka tunasema au huyu anashirikiana na wao. Mfano mimi na baa yangu ya Balungi sikoti mkoa ile anapatisha tabu mpaka yanapiga simu usiku, tunaamka saa 8 anapiga simu huku baraza barua tumekuleteni, lakini kimya, yule mtu anaendelea tu mpaka unafika pale unajiuliza kwani kuna nini huyu? Sasa tunapoleta barua zetu fanyeni uchunguzi mara moja, mkagundua hili swala ni kweli, basi mapema tuliondoshe. Ira ya mziki hivi sasa ukanda wetu wa Pwani, kukuarifu mapema wakati mwingine haiwezekani. Jamani, mziki unaanza saa 5 za usiku ndio unapoanza mziki. Sheha umelala, unaamshwa na mamia chanja, baba Abduli, hebu amka, mziki huo unausikia, una kibali wewe hauna kibali. Saa 7, saa ngapi hizo? Saa 9 za usiku. Sasa ukasema tu kuamshe mapema, hili wakati mwingine haiwezekani. Hawa watu wakorofi, hawa watu wana mambo mengi. Sasa mimi ningelitoa rai baraza letu la sanaa hili ingefanya kama watu wa afya, watu wa umeme, watu wa vitengo vingine, hebu kweni namba yenu. Sheha akaipiga tu, mko makini, wanakuja askari wanafanya kazi. Lakini kama si hivyo, hawa watu wanakuja mpaka yani saa 5 saa 6 wao ndio wanaanza mziki. Pia mshirikiano na vituo vya polisi, muone hawa watu wanakuja kupiga mziki saa 6 saa 7, wasiwaruhusu. Vya polisi mmevisifu na kweli najitahidi vya polisi, lakini nakuhakikishieni sheha wakati wote usiku akapiga simu kituo cha polisi, nataka msaada wenu, jambo halina tabu, tuko wachache. Hilo ndio jibu tunalojibiwa. Kwa hivyo mashirikiano ya vituo vya polisi na sheha, hususan masuala kama haya, kidogo yanakuwa magumu.
Kama mlivyoelezea kwamba mtupitie kila shehia ili kuweza kupata somo na wananchi waweze kujua kwamba kuna hili na hili na hili. Nyuma Zanzibar hii leo inatambulikana kwamba Zanzibar ni nchi ambayo iko namna fulani, lakini sasa toka kuingia utalii jambo huwa linatokezea. Kwa kweli utalii kwa Zanzibar ndio chumo letu. Tukitaka tusitake, lazima tupate wageni wa aina tofauti. Lakini kusimamisha masuala kama haya ni vizuri. Mimi naomba masuala haya myatolee taarifa sehemu ya TV, iwe kama somo kwa wananchi. Kingine mimi naomba tu Baraza la Sanaa litupe sisi vigezo kama viwili au vitatu kwamba kuna mambo hayo yanofanyika, tuseme kama wale watu wa rasta. Je, tukiwakuta sisi watu kama wale hawana vibali, tuwakamate kuwatia ndani au tuwape adhabu gani? Wanaweka manywele tofauti na silka ambayo ilikuwepo ya Wazanzibari. Alafu kuna wageni wanakuja, ndugu zetu kutoka Tanzania bara, unamkuta mtu ana kipensi mpaka hapa katikati. Yani zile taratibu zinataka zitangazwe kwenye vyombo vya habari kama kwenye television ili waweze kujua. Hapo nyuma walikuwa wazungu wakiingia tu custom, basi wanapewa seruni Wavae. Kwa upande mmoja tunapata chumo au tunapata allowance ya kuweza kujisaidia kutokana na utamaduni wetu.
Watu wanaomiliki hizi baa, naomba kuwe kuna utaratibu, wale watu wao wanaoingia pale basi kuwe kuna rika maalum au kuna umri maalum, usiwe umri wowote. Lakini watoto waliokuwa mle mpaka miaka 11, 12, na wengi wamekaliana, wanakuja mesi. Wale wanaomiliki tayari ndio shamiliki, kuwaondoa hatuwawezi, basi wangalau basi ule umri wasichanganye pale, pana mambo mengi yanofanyika. Jengine katika mila, silka na utamaduni wetu kweli huu tunauzungumzia, kuna kitu kimoja hakiko vizuri. Hivi sasa hivi kuna utamaduni, mtu anapokwenda kuoa wanatoka vijana na mahonda mengi, kesho wanajimwagia oili, hawana shati, wanakuja mtaani. Mtu anatoka Pangeni anakuja kuoa Bambi au Kinyasini, ule ujaji wake tu anaokuja, mimi unakuwa unaniudhi, mie sheha unaojiwa unaniudhi. Wamejipaka oili ya gari, sasa wewe usie umjui huyu nani huyu nani, umebeba magomba fadhaa moja kwa moja, vyombo vya moto barabarani, hawamjui mlemavu wala nani. Sasa unapotaka kwenda kuzuia pale, basi we sheha wanakuona wale watu wa shehe yako, we mtata, we hufai, unavunja shughuli ya watu. Kwa hiyo sasa lile nalo naomba maafisa utamaduni hili mulichukue hata kwenye vyombo vya habari kutoa maelekezo nini utamaduni wetu unapotaka kwenda kuoa, isiwe kama vile fujo tupu.
Mnada mimi kwetu hautakiwi hasa huo mnada, hautakiwi hasa, na bosi wangu anajua. Napenda kwamba paengezwe kidogo, paengezwe hii bei ndogo, kwa sababu kuna mambo akitaka lao ili jepesi hilo na wape milioni, lakini paengezwe kidogo ili kwamba tuwe yale maadili tunayarejesha kidogo kidogo, si kwa nguvu, yawe yanarejea kidogo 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 kidogo, tutafika pahala kwa uwezo wake Mungu.
Akitoa ufafanuzi wa changamoto zinazowakabili masheha hao, mrajisi wa baraza hilo amesema masheha ni vyema kutoa elimu juu ya vibali wanavyovitoa na kuwapa mafunzo wananchi hao juu ya ukataji wa vibali.
Namba 7 ya mwaka 2015, sheria ya Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Sheria hii inamtambua sheha katika usimamizi wa shughuli za sanaa. Kwenye kipengele cha 34, kipengele kidogo cha kwanza na cha pili, vinaweka wajibu wa sheha katika kutoa ruksa, lakini pia usimamizi wa aina ya sanaa na burudani yoyote itakayofanyika katika shehia yake. Atatoa kibali la kwanza akijiridhisha kwamba kuna haja ya kutoa, lakini pia atafuta kibali kile akiona kwamba kibali kile kinatumika sivyo kama kilivyoombwa au sivyo ile sanaa iliyoombwa ama ile burudani. Na katika wajibu huo umeelekezwa pia kwa afisa, kwa kushirikiana na afisa wa utamaduni. Yeye afisa wa utamaduni ametajwa kule kwenye kipengele namba 31. Ana haki ya kuja kukagua kazi ya sheha katika eneo lile, lakini pia kazi ya sanaa. Kazi ya sheha maana yake sheha amefanya nini kwenye sanaa ile, kwamba kibali katoa, kibali gani katoa, kimelipiwa na mambo mengine. Na yeye kwa muda wote anaweza kuingia katika eneo lolote, iwe la wazi, iwe lililojengwa kama hili, kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Sasa mimi nimefurahi sana leo, na kwa sababu katika eneo ambalo hatujawahi kukutana ni hili la wilaya ya Kati, kama sikosei, tulikutana kusini pale kwa mkuu wa mkoa. Lakini kumbushe mambo haya. La kwanza, vibali ambavyo mnavyopaswa kutoa na utaratibu wake. Mwananchi anapokuwa ana shughuli yake, na shughuli haziko maalum, ziko aina kwa aina. Ziko tunaita harusi, kesho atakuja na maulidi, kesho atakuja na birthday, ama mnahitaji siku ya kuzaliwa. Mwingine atatafuta, siku hizi kuna lugha nyingi, lakini hizi ni shughuli hazikutajwa ndani ya sheria. Kilichotajwa ndani ya sheria, aina gani ya sanaa anataka kuitumia kwenye shughuli yake. Ndo atakuja mimi napiga dufu, Mwananchi huyo, mie na maulidi ya mnanda, mie na rusha roho, mie na beni, mie na kidumbaki na kadhalika na kadhalika. Sababu mwananchi kumpa kibali ujiridhishe. Nilichoombwa kweli ni jambo ambalo au ni sanaa ambayo ninaitambua. Asije tu mwananchi akwambia na shughuli, na ndo neno ambalo litumia hilo. Sisi Baraza Sanaa hatuko kwenye shughuli. Sisi tupo kwenye sanaa. Sasa mwambie shughuli mimi kwangu haipo. Wewe naambia una harusi, maana yake hapo mwanamke anaolewa na mwanamme. Sasa hutumia tuna shughuli. Sasa na sheha ukishaambua shughuli wewe unaamini harusi. Sivyo hivyo. Shughuli inawezekana ikawa yote, hata hapa tulipo tupo kwenye shughuli. Tare, shughuli ni zile pirika tu. Pirika pirika. Na wewe umeshughulika leo una nini? Atasema alilonalo. Naozesha mwanangu, na maulidi ya mwanangu, na uradi wa mwanangu, si ndio? Ndio shughuli, lakini ina jambo ndani yake. Sasa pale ndio inatumika. Mwananchi anasema ili shughuli yake inoge, anatia sanaa. Kwa hiyo ile sanaa ile ndio ambayo sisi Baraza la Sanaa tunaisimamia. Sasa mwananchi ajieleze na ujiridhishe. Shughuli hii sina shida nayo katika sheria yangu, lakini pia katika nchi ya Zanzibar. Na bahati nzuri nipo wilaya ya Kati, natoa pia ukumbusho sasa hivi. Tulitupie sana jicho hili la ukanda wetu huwa wa Pwani, Chwaka Pongwe. Sisi kama baraza tuna taarifa mambo mengi yanafanyika ambayo kinyume na mila na maadili yetu na utamaduni wetu. Niseme bayana tena hadharani, hayafurahishi na wala hayapaswi kufanywa. Na wanaofanywa sisemi pengine wafanya watu wa Jendeni, hamna. Inawezekana wanatoka maeneo mbalimbali, lakini yanafanywa ndani ya sheria zetu. Tushirikiane katika kudhibiti na kuzuia. Iwe wanafanya wenyeji, wanafanya wanaokuja, iwe Wazanzibari, nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania.
Fatma Salim, PDS Zanzibar TV.
PDS Zanzibar TV for community change.